Bwana, ile gusa achia twende kwao, yani gusa achia twende kwao. Leo mwalimu wa Yanga ameionyesha, tumeiona gusa achia twende kwao.
Kwamba lakini sitakiwa ianze kutumika kwenye mechi ya Al Hilal na MC Alger, Mazembe.
Bado mdogo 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 wataikuta wote, si bado watarudiana, wataiona.
Sawa.
Na hiki ambacho umekitaja sasa, Godlisten Muro, unanihamisha na mimi mada yangu niilete huko huko, twende kwao.
Kutoka gusa achia.
Leo tumeshuhudia mchezo ambao umetengeneza mabao matatu kwa Yanga, mawili kwa Mashujaa, jumla mabao matano.
Yeah. Yeah.
Lakini huu pia ni mchezo wa tano wa mwalimu Ramovic wa klabu ya Yanga, kwa maana ya kwamba ameiongoza Yanga kwenye michezo miwili ya ligi kuu, lakini pia imeongoza Yanga michezo mitatu ya kombe la shirikisho Afrika, ligi ya mabingwa Afrika, hatua ya makundi.
Yeah. Kabisa. Ligi ya mabingwa, yes.
Umeelewa vizuri eh?
Kabisa. Yeah.
Tathmini yake imekaaje kwenye hii michezo? Nini hasa ambacho kinaongezeka kwake ukitazama vizuri lakini nini hasa ambacho cha ziada amekiongeza mpaka sasa kwenye hii michezo mitano? Tutakuja tena kuzungumza hapa michezo 10 akifikisha 15, yani mpaka atakapofukuzwa sisi tunaye,
15. Aha. Yaani hata akifukuzwa mwaka 2030 mpaka
sisi tunaye, yani mpaka afukuzwe tuko naye bega kwa bega,
sasa ikitokea amefanya kazi kama Sir Alex Ferguson miaka 26 kawapa Champions League, si atabaki kawapa ligi kuu,
tunaye kaka, tunaye tunaye
labda afukuzwe kwa zengwe la timu haipigi pasi nyingi.
yes, yani mpaka akifukuzwa tutamalizana naye, lakini tutazame performance yake kwenye michezo mitano ambayo yeye amekaa bench kama mwalimu mkuu wa hii timu.
Sawa. Yes, Sead Ramovic, kocha wa zamani wa TS Galaxy.
Yes.
Nafikiri ndo kwanza anaanza kujenga msingi wake kwa Young Africans. Wachezaji wanaweza kuwa ni wale wale na wameshajijengea msingi wao tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Falsafa ya Sead Ramovic inaweza kuwa kwa sasa bado ni ngumu sana watu kuanza kung'amua ana nini nyuma yake, kwa sababu probably ukiangalia timu inavyocheza, ukiangalia muunganiko wa wachezaji wanacho display uwanjani, ukitoa yale majeraha ya wachezaji ambao walikuwa ni panga pangua kikosi cha kwanza kama kina Boka, sivyo, kina Yao, kuna wale walikuwa wanakosekana mara kwa mara kwa majeraha, kina Aucho, lakini bado unaona mradi huu unaouona kwa Young Africans ni mradi ambao ni result ya mikono ya Gamondi, sababu ndo alikuwa nao pre-season, ndo alianza nao msimu, nafikiri alikwenda naye mpaka game ya 10, sababu 8 alizipasua, ya 9 akapasuka na Azam, ya 10 akapasuka na Tabora, 11 ndo ya Namungo anashinda, si ndio?
Yes. Ni kweli. Yeah. Ndio. Yes. Okay. Yeah. Yes. Yeah, yes.
Kwa hiyo utaona nikiangalia project ya Young Africans bado nauona mkono wa Gamondi sana, kwa sababu wale wachezaji bado maarifa ambayo anayakumbuka sana, ambayo yako kwenye blood capillaries, mishipa midogo midogo ya damu, bado ukitazama ni vinasaba zile DNA za Gamondi.
Ya damu. Yes.
Lakini Sead Ramovic labda kwa sababu ya mabadiliko ya wachezaji na selection ya wachezaji tofauti tofauti, inawezekana ukaanza kuona Sead Ramovic ndani yake.
Yeah.
Kwa mfano, Kibabage alikuwa hata awe na fitness ya juu vipi, kwa Gamondi ilikuwa shughuli kucheza.
Yes.
Unakumbuka vyema Gamondi alikuwa razi amtumie Dennis Nkane na sio ilikuwa namuongea Kibwana Shomari, not Kibabage, kwa maana Kibwana Shomari aliyetoa assist ya bao la tatu.
Ni kweli. Yes. Ndio.
Lakini ndani ya Sead Ramovic unaona Chadrack Boka na Kibabage wako bench kwenye fullback ya kushoto, amekwenda Kibwana Shomari ambao kiasili yeye ni fullback wa kulia. Baadhi ya wachezaji wanaanza kuingia kwenye kikosi.
Ndio.
Unakumbuka kati anakuja uliona kuna wachezaji kama kina Musonda wakawa wanapewa imani ya kusimama kwenye eneo la juu, na alimlipa, alifunga mechi dhidi ya Namungo bao la kwanza, la pili anafunga Pacome.
Yeah. Ndio. Yes.
Hawa kina Sure Boy walikuwa kupata namba pia ni ngumu. Hata kama Yanga inaongoza mabao 5, bado Gamondi kutoa uhakika wa namba kwa mtu kama Sure Boy ilikuwa ni shughuli, kina Mkude hao ilikuwa ni shughuli.
Changamoto. Sure Boy ilikuwa yes. Leo nilishangaa sana wakati namuona anaingia Faridi Musa.
Amecheza Faridi Musa kwa sababu alikuwa na majeraha ya muda mrefu na operation alifanyiwa kubwa.
Nilishtuka mno. Yes.
Kwa hiyo kwa Sead Ramovic mimi binafsi nachoweza nikaona, kwanza ile faida ya wachezaji wote kuwa na nafasi Chanya ya kucheza ipo, kwa sababu mara nyingi kocha mpya anapoingia hana hata miezi miwili, anaweza kuwa hata miezi mitatu akiwa hajafikisha, rotation ya wachezaji huwa ni kubwa.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Mwalimu anajaribu kupata ubora wa kila mchezaji. Unaona hata Simba Sports kupitia Fadlu Rahman Davids, kila mchezaji anacheza.
Yeah.
Lengo ni kwamba ikifikia miezi yangu minne ama miezi mitatu na nusu mpaka mitano, tayari nitakuwa nimeshaweka kwenye notebook wachezaji fulani, kwa nilivyowaona consistency yao inanishawishi ndo kikosi cha kwanza hichi.
Yes. Yeah.
Ndio maana Gamondi ilikuwa rahisi kujua kikosi chake cha kwanza kwa sababu tayari alishakaa na wachezaji msimu uliopita mzima, wengine ameanza nao msimu huu na wengine walikuwa ni wageni, wamemkuta yeye tayari ni mwenyeji kwenye timu.
Alishakaa na timu. Yes.
Sasa hiyo ni tathmini ya kiufundi ndani ya kiwanja, sio?
Ndio. Yes.
Lakini kuna maeneo ambayo Sead anaweza kuwa anapaswa kutathminiwa mapema. Mechi ya tano leo dhidi ya Mashujaa tangu ameichukua Yanga ya mashindano rasmi. Tunaposema mashindano rasmi ni ya ndani, yanaweza kuwa ni ya FA, yale ambayo yako chini ya TFF, inaweza kuwa ni ligi kuu ambayo iko chini ya bodi ya ligi, inaweza ikawa ni Champions League ambayo iko chini ya CAF.
Ndio. Ndio. Yes.
Ukizungumza unagundua Sead Ramovic bahati mbaya alikaribishwa na mechi dume dume za Champions League. Al Hilal anapoteza 2-0, MC Alger anapoteza 2-0.
2-0 na TP Mazembe.
Anatoka kule anakwenda kucheza na Mazembe. Kumbuka hapo katikati kulikuwa kuna mechi ya Namungo akishinda 2-0, lakini mechi dhidi ya Mazembe 1-1.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona ndani ya hizi mechi tano amepata yale matokeo yote ya kimchezo ambao mara nyingi wachezaji huwa wanasema, si makocha, kuna kufungwa, kusare na kushinda.
Naku. Yes.
Yeye ameyapata yote. Amepoteza michezo takriban miwili, ameshinda michezo miwili, amesare mchezo mmoja ambao ni ule wa Mazembe.
Moja. Mazembe, yes.
Kitu ambacho kinaweza kikawa labda positive kwake ni kwamba wakati anaijenga Yanga ya aina yake yenye taswira yake mwenyewe Sead Ramovic, walau kwenye michuano ya ndani hajapoteza mchezo, sio?
Yeah. Yeah. Yes.
Ameshinda 3-2 dhidi ya Mashujaa, ameshinda 2-0 dhidi ya Namungo.
2 bila bila za Namungo.
Kwa namna anavyo yazoea mashindano ya ndani, anakwenda na mtazamo chanya, japo ameruhusu mabao mawili.
Mawili, yes.
Michuano ya CAF ambayo ni michezo mitatu aliyocheza, kwanza kila mchezo aliyocheza ameruhusu bao. Kwa Mazembe moja, Al Hilal mawili, kwa MC Alger mawili.
Ndio. Mawili.
Yanakuwa matano kwenye Champions League.
Matano.
Na leo mawili ya Mashujaa yanakuwa 7.
Yes.
Wakati yeye amefunga moja na Mazembe, mawili kule kwa Namungo, matatu, leo matatu yanakuwa 6. Kwa hiyo amesha score mabao 6 kwenye rani ya michezo yake mitano, akiruhusu mabao 7.
Yes.
Mzani haujakamilika. Pale alipo anadaiwa goli moja. 6 toa 7 ni hasi moja, negative 1. Kwa hiyo Sead ukimtathmini vema, hautamtazama Sead anaruhusu kwa sababu ya ukuta wa kina Job, Baka, Mwamnyeto na kadhalika, Khomeini, sijui Diarra.
Yes.
Unamtazama Sead, system yake nzima ya kitimu inazuia vipi?
Ya uchezaji. Okay.
Ndio unaweza ukaona kuanzia mstari wa juu kina Dube, kina Pacome, njoo kwenye eneo la kiungo wa chini kina Aucho, timu ina pressure vipi?
Yes.
Timu inamzuiaje mpinzani asiwe na nafasi nyingi za kufunga mabao?
Ndio.
Kazi ambayo anapaswa kuifanya Sead Ramovic kwa sasa ni ya kuisuka timu ngumu kufungika.
Yes.
Hicho tu. Usipokuwa timu ngumu kufungika, tutakuwa tunaangalia rani ya mechi zako 10, umeshinda 5, umepoteza 3, umesare 2. Kwa timu kubwa, rani ya michezo mitano upoteze miwili ni michezo mingi sana.
Yeah.
Sababu 5 gawanya kwa 2 ni 2.5. Michezo miwili inakaribia hiyo 2.5.
Yes.
Unaongelea ni karibia nusu ya michezo.
Yeah.
Na hapo unaongelea michezo aliyoshinda ni miwili tu kati ya mitano.
Yes.
Kwa hiyo zaidi ya nusu ya michezo hakuondoka na alama 3 za moja kwa moja.
Ndio.
Lakini so far so good yuko kwenye run. Tumemtazama leo kwa tathmini ya michezo yake mitano. Tunamtazama tathmini ya michezo yake mitano mingine ijayo ili iwe 10. Tuone katika dakika 900 ambazo amecheza kiwanjani amefanya nini na Young Africans. Lakini so far kwa ushindi aliopata leo una cement kitu kizuri kwenye ligi kuu, kwa sababu gap lake yeye na Simba Sports ambao ndo wana michezo michache kuliko timu zingine zote kwenye ligi kuu, gap labakia pointi 1, sivyo?
Yes. Yes.
31 kwa 30. Bado ni rani nzuri kwa sababu yeye ndio bingwa mtetezi, anatakiwa namba 1 seed, moja ya malengo makubwa, atetee ubingwa, acheze robo finali ya CAF Champions League, atetee ubingwa pia wa kombe la shirikisho la ndani.
Atetea ubingwa, yes.
Sababu alimfunga Azam kwa penalties msimu uliopita. Hayo ndo mambo ambayo Sidi anapaswa kuyafanya. Lakini hii ni tathmini ya michezo mitano, sare moja, amefungwa miwili, ameshinda miwili, yote ya ndani. Tunataka tumwangalie Sid pia dhidi ya timu vigogo za ndani.
Yes.
Atakuwa mbabe kama Gamondi alivyokuwa mbabe dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, ambavyo alikuwa anaweza kuisuffocate timu Kaizer Chiefs na kadhalika. Tunaanza kumwangalia. Lakini dhidi ya Al Hilal uliona kutana na timu ambayo ina kocha mwenye mbinu bora, unaona anavyoteseka.
Ndio. Yeah.
Kwa anapaswa kuanza kufanya tathmini kubwa ya mechi baada ya mechi, hasa hizi za magrupu ya mechi 5-5 kama ambavyo tumeziona so far kwenye mashindano yote, ligi pamoja na michuano ya Afrika.
Bwana, Tannice Portable ni kampuni bora. Wakati Gadlisi Muro hapa anazungumza na mimi pia nikaona nizungumze, na kuanzia kwangu kwenye kuzungumza ama mazungumzo yangu yanaanzia hapo kwenye Tannice. Ni kampuni bora bwana ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza portable nzuri za kisasa ambazo zinapatikana kwa gharama nafuu mno. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia portable yako nzuri kwa gharama nafuu, alafu kafurahishe wateja wako. Gadlisi Muro amezungumza vizuri hapa juu ya tathmini fupi ya kocha huyo ambaye amejiunga na klabu ya Yanga katikati ya mashindano. Michezo mitano ameiongoza timu ya Yanga na tathmini yake Gadlisi Muro amezungumza hapa kwa urefu zaidi. Mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera amesimama Odo Nuru. Gadlisi Muro amezungumza mengi na mazuri. Niendelee kukusii tu kwamba salia na Mwenyezi Mungu kama dube ili utimize ndoto zako. Kwaheri.